Ninajua wewe ni mhubiri na mwalimu, lakini tunataka tu kwa kifupi majina yako na unatokea Ulaya, inakuwa kuwaje unakaa Ulaya na wewe ni mweusi kama sisi na ni mtu wa Kenya.
Thank you.
Kwa Kenya wako kila mahali, lakini Ulaya hasa Uingereza ndio sehemu ambayo unajua ni ngumu kuishi kuliko nchi zingine. Wewe umewezaje kuishi Ulaya na unafanya nini? Karibu.
Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Hallelujah. Nashukuru sana askofu kunikaribisha hapa. Hakika ni kibali ya Mungu, nasema it can be only be God. Bali iwe Mungu peke yake. Mimi ni missionary Ulaya kule UK, na niliingia hapo 95, ndipo nilitoka Kenya na nikaenda kuwa missionary Ulaya. Nilikuwa na hudumu na kanisa la Anglikana kule Kenya, nikiwa kama mwenye mkalia kiti wa kazi ya watoto kwa Anglican. Na nikatoka hapo kwa ajili nilikuwa na mwito. Mwito wangu hasa ulikuwa na moto wa kuanza kufungua makanisa yale nilisikia inafungwa Ulaya. Na mimi hakika nikasikia hiyo ushuhuda kwa askofu wetu Kenya akisema kuna makanisa mengi inafungwa kwa ajili watu wamemwacha Mungu. Na mimi nikasikia huyo ndio mwito wangu, niende huko na nikasaidia kufungua, lakini sikujua nitaanza wapi. Nilipofika huko, nilikuta kweli kanisa zinapewa Waislamu, kanisa zinakuwa nyumba, kanisa zinakuwa kila kitu. Na mimi nikaingia kanisa moja lililokuwa la kanisa la Kianglikana, nikakuta iko tayari kuuzwa, lakini mimi nikasema hiyo haitauzwa kwa ajili niliingia ndani na nikaanza kuomba mpaka lile kanisa ikarudishiwa, tukapewa back na tukaanza kanisa ikaanza kutoka watu 20 ikawa na zaidi ya 160. Hiyo ndio kazi nimekuwa nikifanya sana ya kufufua makanisa yale yamekufa. Lakini zaidi ya hayo, mimi ninafanya kazi zingine. Safari yangu ni ndefu, mtaiona pengine kwa ile interview, inaitwa interview.
Yeah.
Interview ile mahojiano tulifanya na askofu. Mungu amenipeleka njia nyingi za juu na chini, lakini imani ndio inajulikana. Kwa ajili mimi ni mtu wa imani ambaye ninaweza, inaitwa kutingiza milima kutoka Kenya mpaka huko Ulaya. Nimekuwa sasa hivi Mungu amenipa kibali sana, kutoka mtu asiyekuwa amesoma mpaka mtu ambaye anaweza kuombea wakubwa wa parliament. Ninakuwa mmoja wale wanaombea wanasiasa kule bunge la Ulaya. Kuna Wakristo, kuna wasio Kristo, kuna aina zote, lakini kazi yangu ni mmoja wa Wakristo wachache sana wale wamepewa kibali ya kuingia huko na kuomba, na tunaonyeshwa. Mimi Mungu amedhihirisha mengi ya kuombea hiyo taifa. Hata wakati mwingine terrorist Mungu anaonyesha, na Mungu akanitumia kuabort, kudio na hayo mambo, kubomoa hiyo milima. Kwa hivyo huduma yangu ni ya kuombea huko parliament. Nimekuwa mikutano ingine inaitwa ya wanawake wale wa UN, inaitwa ya Peace Federation. Hiyo inaitwa Peace Federation.
Umoja wa amani.
Umoja wa amani wa wanawake, lakini hiyo umoja wa amani wa wale wanaingilia ama wanasaidia kuleta watu pamoja kwa mataifa. Tumekuwa na makao kubwa hata na wakuu wa mataifa nyingi, wa president kama wa Ulaya, wa Canada, wa Jerusalem, wa Japan, wa Afrika, Nimekuwa na makao mengi zaidi wakati huu wa corona, kwa ajili tulifungiwa, lakini mimi wakati wa kufungwa ndio Mungu amenifungulia milango isiyoonekana. Haleluya. Ningetaka kuwatia moyo na kitu kimoja. Nyinyi, sisi sio watu wa kusikia currency. Imani yetu ni zaidi ya fedha ya kidunia. Imani yetu ni zaidi ya vile kunafanyika. Imani yetu inazidi vile ulimwengu wote unasema. Mimi Mungu ameniinua wakati huu huu. Ulaya, Uingereza, mnajua kumefungwa kabisa. Tulikuwa tumefungiwa kwa nyumba, watu wanakaa kwa nyumba. Lakini Mungu ndiye amefungua milango hata ya mataifa, hata ya dunia, nikiwa hapo hapo. Haleluya. Kwa hivyo ningewatia moyo dakika moja kuwaambia, msiwe watu wa imani iliyo hivyo kidogo. Tuwe watu wa imani ya kushindi yale ulimwengu unasema. Tuwe watu wanasindi kusikia vile magonjwa yanasema. Tuwe watu wanasindi kusikia vile chakula, kazi, kila kitu inasema. Kwa ajili sisi imani yetu ni ile tunapewa hela za kibiguni na imani. Tunapewa mambo, idea. Unapewa idea, idea ni wazo isiloonekana, lisilojulikana wakati huu.
Wazo.
Nimeona watu wakifungua biashara kubwa, nimeona watu wakifanya makuu, na mimi ni mmoja ninawaelezea, nimeyaona makuu wakati wa corona kuliko beleni. Haleluya. Mungu awasindie kibali. Mungu awipe imani ile tingiza milima, lakini nawaambia muangalie, lakini sio wakati hapa. Ningetaka kukaa na ile nimesikia kwa baba askofu. Mimi nilikuja kupokea, lakini yale wengine tunaweza kuiona kwa ushuhuda wangu yale Mungu amefanya tangu mwanzoni kutoka Kenya, na vile Mungu aliniinua ili niwe missionary wa Ulaya, na yale Mungu anafanya hata sasa hivi. Mungu awabariki. Asante baba.
Huyu ni misionari mwanamke wa kwanza wa Afrika Uingereza, na kwa kukubaliwa, sio kwa kujiita. Wakati walimkatalia sio misionari, kwa sababu walisema sisi wao ndio wamisionari kuja kwetu. Sasa yeye ameenda kuwa misionari wakati wanauza makanisa majengo kwa Waislamu, yeye anayakomboa yale makanisa, ndio misionari wenyewe. Baada ya wao kufikia ukomo, sasa Mungu anateua vyombo vidhaifu vinyonge kwenda kudhihirisha utukufu wake kwa vyenye nguvu, na utukufu wa Mungu unaonekana.
Amen.
Huyu ni shahidi, tutapata nafasi ya kumsikiliza wakati mwingine Mungu akitujalia. Asante sana Queen Esther. Why are you calling yourself Queen Esther? Can you please tell us why calling yourself Queen Esther?
Oh, good question. Hallelujah. I'm calling all. Roho wa Kiswahili anisukie tena. Ninajiita. Oh, naitwa, mimi mwenyewe naitwa Esther Wangari Kang'au kutoka Kenya. Lakini Mungu hiyo jina alinipa Queen Esther for a time like this. Mimi nilipobatizwa Esther sikujua ile milango Mungu ambaye atanifungulia. Mungu kama ninavyosema amenipa kibali ya kuingia kwa wafalme. Lakini nilipojiita Queen Esther, nilijiita Queen Esther kwa wakati kama huu. I was calling myself, mimi ni Queen Esther kwa wakati kama huu. Ule aliingia kwa wafalme, ule alifungua milango, ule anaingia popote, hakuna awezaye kuingia. Na hakika hilo neno mimi nilijiita, lakini sasa hata waskofu wangu wa Anglikani Wananijua, wananiita Queen Esther. Na mimi nilipotoka Kenya niliwaambia nitarudi Kenya nikijua kile kilimfanya Malkia Queen Elizabeth awe malkia. Kwa ajili hata mimi nitarudi hapa nikiitwa malkia. Na hakika nimekuwa moja. Hallelujah.
Asante sana.
I've even dined in Queen. You know, nilikuwa mmoja wa kuimba. Sio kuimba, kuimba.
Kuimba.
Oh, one of the two. Sio kuimba, one of the two. Tu wale wanaimba. Sorry, sio sitasema tena. Queen Jubilee. Na tukapata chai kule. Sasa mimi ni Queen Esther, hakika tumeona na Queen. For a time like this.
Queen Esther kakutana na Queen Elizabeth.
Tumeenda kumsereka. Na God bless you.
Amina.